Mimi nikasema kitu ni wivu. Watu tu wana wivu. Ushaelewa? Au pengine labda wako busy. Lakini kitu kikubwa mimi naangalia ni wivu. Kwa sababu leo pia nimeona kama kuna sinema zetu.
Ile inafanyika Mbeya, si Mbeya, sio.
Of course, kwa na maybe labda wengi wapo mkoani, siwezi jua. Au pengine labda wao walichelewa kuwataarifu watu, siwezi jua, lakini mimi kikubwa naona ni wivu tu.
Sawa sawa. Pengine labda hii ni bidi ya yani ni mara nyingine tena bidi ya Uwoya inafanyika, au sio bana? Wewe ukiwa moja kati ya watu wa karibu wa Uwoya, pengine tumemsikia Aristotle akitoa ushauri wake kwa Uwoya na ama neno lake kwa siku ya leo.
Yes.
Wewe ukiwa ni mtu wa karibu kwa Uwoya, siku ya leo ni siku yake ya muhimu sana. Pengine ungependa kumshauri kitu gani cha muhimu zaidi na cha utofauti?
Unajua mimi kumshauri mtu ni ngumu sana. Waga mwenyewe pia natafutaga sana kushauriwa. So kitu ambacho tu namuombea ni maisha marefu. Azidi kuwa na mafanikio, azidi kutuinspire sisi ambao wengine bado tunatafuta pesa. Yes.
Bana, ukipewa nafasi umuongelee Uwoya kwa namna nyingine ya utofauti kabisa, tofauti na watu wanavyomjua, unaweza ukamuongeleaje labda kwa siku ya leo?
Ana roho nzuri.
Okay, sawa, umesema kwamba anakuinspire utafute pesa. Last time nilifanya interview na Mtwara ukaniambia kwamba nowadays una pesa kweli kweli. Kiasi kwamba unataka mtu
Pesa hazitoshi bro. Hakuna mtu pesa ambaye inamtosha. Hata Bakhresa mwenyewe ndio maana kila siku anatoa bidhaa, kila siku anafanya vitu vingine, hakuna pesa ina mtu inayemtosha. Yes.
Lakini kibunda cha kuwa proud nacho.
Of course, I'm proud of that.
You have your money.
Yes. That's why I'm here now.
Bana, hivi unahisi sawa, Amber, hivi unahisi kwa nini pisi nyingi ambazo zinakuja town zikitaka kufika pale zinapotaka, kwa nini unahisi lazima zijifananishe na Amber kwa namna yote?
All eyes on me now. Hiyo tafsiri kabisa kwamba mimi ni mkubwa kuliko na ni star. Kwa hiyo mtu kuniongelea au mtu kujifananisha na mimi au kufanya nini sawa, kwa sababu nishaamua kwa mtu wa watu. Kwa lazima tu niwe mtu wa watu. So siwezi, kuna vitu fulani.
Sema sometimes unasema kama sometimes ni mtu ambaye umepush baadhi ya vijana wenzako kufika level fulani, sema kama hawarudishi fadhila hivi kimtindo, and of course waga unawashia moto. So this time mtu akikuzingua na mzingua tena.
Rudia tena.
Sawa, umekuwa ni mtu ambaye unasupport wenzako, ma video vixen zako like wakiwa wanaanza, lakini kama kuna baadhi wanakuvunjaga heshima muda mwingine, like yo wanakutoa nishai like vipi na vipi, waga unawashia moto. So tuendelea kuwashia moto watu ambao wanakudis.
Na unajua ukishafanya kitu kwa mtu usitegemee kwamba akurudishie fadhila, usitegemee kwamba afanye ulichomfanyia. That's zingine ni blessing tu, unakubali alafu maisha yanaendelea. Kwa mimi nimpe mtu kitu nikitegemea anirudishie. Kunirudishie ni kwake yeye kuamua au kutaka. Sio lazima mtu anirudishie. If usiponirudishie sio sawa, sio Mungu au sio mtu yoyote.
Bana,
Mimi nitaendelea na maisha yangu na it's okay, kila kitu kinaenda sawa.
sawa.
Amber, umekuja peke yako leo?
Of course, yeah.
Mbona kama umekuja na mtu lakini umemwacha kwenye gari? Shemeji yetu.
Hapana. Sijaenda na mtu.
Bosi.
Sijamjaja na mtu.
Amber Lulu, umeandika kwamba unataka 2022 kuwa na management. Je, kwa sasa hivi huna management mpaka umeamua kusema wazi kwamba unataka management mwakani 2022?
Of course, mimi nishakuwa na management mara moja. Nadhani miaka yote najipush mwenyewe. Ila kuna time, kuna sehemu mtu unataka kufika, so unahitaji watu wa kukusaidia na management iliyo kwa strong. Yes.
Bana, hongera kwanza, sasa hivi tunatembelea gari na nini, yale maisha ya kurequest boti nini na nini.
Ila mpaka leo sijui kuendesha.
Kwa nini sasa?
Sasa vitu vyangu.
Sasa mbona baadhi ya watu wanadisi kwamba gari dogo na nini, inakuwaje?
Ndio riziki yangu Mwenyezi Mungu alionisaidia. So some blessing na mimi na proud na hicho kidogo ambacho nimepewa. So swala wao kudiss. Kwa sababu it means mwingine ana diss hata hajawahi kumiliki, hata familia moja hajawahi kumiliki gari. So kwangu mimi is not.
Una gari hapo juu hauwezi kudrive. Mara nyingi anakuendesha nani?
Siwezi. Mimi yani labda siku nikitoka sana ile gari inatumika sana kwa ajili ya Ariana, sio kwa ajili ya bata zangu mimi. Yes.
Sawa bana, sisi tunashukuru muda wako bana.
Thank you.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua. Subiri.
Wow.
Go Premium. Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.